UtabiriWaNyota yako leo Jumatatu tarehe 18 ya mwezi wa 8 mwaka 2025. Awali ya yote ni kuombe usubscribe na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili kuweza kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Karibu katika somo la leo. Tukianza na nyota ya punda, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Machi 21 hadi Aprili 19. Kumbuka hii ni nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Siku hii inaleta nguvu na msukumo mpya kwa kutimiza malengo yako kwa haraka. Katika kazi siku hii ya leo, una nafasi ya kuonyesha ujuzi wako na kupata heshima kazini. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, wapenzi watapata muda mzuri wa kuzungumza kuhusu mipango ya baadaye. Upande wa kifedha siku hii ya leo, kuwekeza kwenye miradi midogo kunaweza kuleta matunda. Upande wa kiafya siku hii ya leo, jitahidi kufanya mazoezi ya viungo vya mgongo. Rangi ya bahati ni nyekundu ang'avu. Nambari ya bahati ni 9. Mafusho ni mvuje. Manukato ni oudi. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 5 kamili asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya Simba, Mshale na nyota ya Mapacha. Tukiangazia nyota ya Ng'ombe, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Aprili 20 hadi Mei 20. Kumbuka hii ni nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo utahitaji kuwa na subira na kuto kuchukua hatua za haraka bila kufikiria. Katika kazi siku hii ya leo, fanya kazi kwa umakini, epuka makosa madogo yanaweza kugharimu muda. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, kuna hisia za wivu ambazo zinahitaji mazungumzo ya uwazi. Upande wa kifedha siku hii ya leo, fikiria kulipa madeni au mikopo midogo ili kupunguza mzigo. Upande wa kiafya siku hii ya leo, epuka vyakula vya sukari nyingi leo. Rangi ya bahati ni kijani kibichi. Nambari ya bahati ni 4. Mafusho ni mshubiri. Manukato ni vanira. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 9 kamili alasiri. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mashuke, mbuzi na nyota ya kaa. Tukiangazia nyota ya mapacha, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Mei 21 hadi Juni 20. Kumbuka hii ni nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Mawazo mapya na ubunifu vitakusaidia kupata suluhisho la changamoto unazokutana nazo. Katika kazi siku hii ya leo, utafanikiwa katika kazi zinazohusisha mawasiliano na utafiti. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, kutakuwa na msisimko mpya katika mahusiano yako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, unaweza kupata mapato ya ghafla kupitia kazi za ubunifu. Upande wa kiafya siku hii ya leo, epuka kukaa muda mrefu bila kutembea ama kukimbia. Rangi ya bahati ni njano ya jua. Nambari ya bahati ni 5. Mafusho ni udi. Manukato ni jasmine. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 4 na dakika 30 asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mizani, ndoo na nyota ya punda. Tukiangazia nyota ya kaa, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Juni 21 hadi Julai 22. Kumbuka hii ni nyota ya 4 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Siku ya leo inaleta nafasi ya kutatua mambo ya kifamilia na kuimarisha uhusiano wa karibu. Katika kazi siku hii ya leo, utaona mafanikio makubwa kwenye kazi zinazohusisha timu. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, wapenzi watapata muda wa kupumzika na kufurahia urafiki wao. Upande wa kifedha siku hii ya leo, kuweka akiba leo kutakusaidia kuepuka matatizo ya baadaye. Upande wa kiafya siku hii ya leo, lala mapema ili kuimarisha mwili wako. Rangi ya bahati ni bluu ya samawati. Nambari ya bahati ni 7. Mafusho ni sandalwood. Manukato ni rose. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 2 kamili usiku. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya nge, samaki na nyota ya ng'ombe. Tukiangazia nyota ya Simba, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Julai 23 hadi Agasti 22. Kumbuka hii ni nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Hii ni siku yako ya kuonyesha ujasiri na kuchukua nafasi unazostahili.
Katika kazi siku hii ya leo, viongozi na wale wanaotafuta nafasi mpya watapata taarifa njema. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mapenzi yako yatajaa joto na msisimko. Upande wa kifedha siku hii ya leo, fursa mpya ya kibiashara inaweza kujitokeza leo. Upande wa kiafya siku hii ya leo, fanya mazoezi ya kuimarisha mapafu yako. Rangi ya bahati ni dhahabu, nambari ya bahati ni 1, mafusho ni mkunazi, manukato ni miski. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 8:15 mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya punda, mshale na nyota ya mapacha. Tukiangazia nyota ya mashuke, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Agosti 23 hadi Septemba 22. Kumbuka hii ni nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Siku hii inaleta utulivu wa kiakili na uwezo wa kupanga mambo kwa usahihi. Katika kazi siku hii ya leo, mipango yako ya kazi itakubalika na itatekelezwa kwa haraka. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mazungumzo yenye kina yataimarisha mahusiano yako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, hakikisha unakagua bajeti yako kabla ya kufanya manunuzi makubwa. Upande wa kiafya siku hii ya leo, kunywa maji mengi ili kuzuia uchovu. Rangi ya bahati ni beige, nambari ya bahati ni 5, mafusho ni mdarasini, manukato ni lavenda. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 3:45 asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya ng'ombe, mbuzi na nyota ya kaa. Tukiangazia nyota ya mizani, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Septemba 23 hadi Oktoba 22. Kumbuka hii ni nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kuleta usawa kati ya kazi na maisha binafsi. Katika kazi siku hii ya leo, miradi ya ubunifu itapata msukumo mpya. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, utavutiwa na mtu mwenye mtazamo chanya. Upande wa kifedha siku hii ya leo, epuka mikopo mipya kwa sasa. Upande wa kiafya siku hii ya leo, fanya mazoezi ya kunyoosha mwili asubuhi. Rangi ya bahati ni pinki nyororo, nambari ya bahati ni 8, mafusho ni karafuu, manukato ni pashol. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 12:20 jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mapacha, ndoo na nyota ya simba. Tukiangazia nyota ya nge, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Oktoba 23 hadi Novemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 8 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo utakuwa na nguvu kubwa za kiakili na kiroho. Katika kazi siku hii ya leo, utaweza kutatua changamoto kubwa kazini bila hofu. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mpenzi wako atakushirikisha siri yake kubwa. Upande wa kifedha siku hii ya leo, pata ushauri wa kifedha kabla ya kuwekeza. Upande wa kiafya siku hii ya leo, epuka msongo wa mawazo, pata muda wa kutafakari. Rangi ya bahati ni zambarau, nambari ya bahati ni 3, mafusho ni amba, manukato ni sandalwood. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 10:50 jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya kaa, samaki na nyota ya mashuke. Tukiangazia nyota ya mshale, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Novemba 22 hadi Disemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 9 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Mipango ya safari au fursa mpya za kujifunza zitaibuka leo. Katika kazi siku hii ya leo, utapewa jukumu jipya litakalopanua uwezo wako. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, wapenzi wa muda mrefu watapata maono mapya ya uhusiano wao. Upande wa kifedha siku hii ya leo, angalia matumizi ya anasa yasije yakavuruga bajeti. Upande wa kiafya siku hii ya leo, jitahidi kula chakula chenye virutubisho. Rangi ya bahati ni chungwa, nambari ya bahati ni 12, mafusho ni mwarobaini, manukato ni lemon grass. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 7:10 mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya punda, simba na nyota ya mizani. Tukiangazia nyota ya mbuzi, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Disemba 22 hadi Januari 19. Kumbuka hii ni nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Siku hii inaleta msisitizo wa nidhamu na uaminifu katika kazi zako. Katika kazi siku hii ya leo, utapata nafasi ya kuongoza mradi muhimu. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, utulivu utatawala kwenye uhusiano wako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, fikiria uwekezaji wa muda mrefu. Upande wa kiafya siku hii ya leo, usisahau kupumzika ili kuepuka uchovu wa kiakili. Rangi ya bahati ni kijivu, nambari ya bahati ni 10, mafusho ni udi wa Kiarabu, manukato ni peppermint. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 1:30 asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya ng'ombe, mashuke na nyota ya nge. Tukiangazia nyota ya ndoo, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Januari 20 hadi Februari 18. Kumbuka hii ni nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo utaona mawazo mapya ya kuboresha maisha yako na ya wengine. Katika kazi siku hii ya leo, kushirikiana na watu wapya kutakuletea fursa nzuri. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, wapenzi wapya wanaweza kuingia kwenye maisha yako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, pata njia mbadala za kuongeza kipato. Upande wa kiafya siku hii ya leo, fanya mazoezi ya kupumua kwa kina ili kuondoa msongo wa mawazo. Rangi ya bahati ni bluu ang'avu, nambari ya bahati ni 11, mafusho ni mdarasini, manukato ni sea breeze. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 6:40 mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mapacha, mizani na nyota ya mshale. Tukiangazia nyota ya samaki, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Februari 19 hadi Machi 20. Kumbuka hii ni nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Siku yako imejaa hisia na maono ya kiroho. Katika kazi siku hii ya leo, utafanikiwa zaidi kwenye kazi zinazohusisha ubunifu. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, utapata faraja na upendo wa dhati kutoka kwa mpenzi wako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, usiweke pesa zako zote sehemu moja, gawanya uwekezaji. Upande wa kiafya siku hii ya leo, tumia muda kutafakari au kufanya mazoezi ya yoga. Rangi ya bahati ni ya kuwa, nambari ya bahati ni 2, mafusho ni rosewood, manukato ni lavender fresh. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 11:15 jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya kaa, nge na nyota ya mbuzi. Huo ndio utabiri wa nyota yako leo Jumatatu tarehe 18 ya mwezi wa 8 mwaka 2025. Basi ni kusihi usiache kusubscribe na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Mimi sina la ziada, ni kutakia usikivu mwema vipindi vyetu vinavyokuja. Asante na kwa heri. Bye bye.